Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hatutaweka wazi kwamba ni nani. Hatuwezi kuweka wazi direct kwamba ni nani, lakini kwa sababu makocha wetu wanazungumza Kifaransa kizuri, wanatoka taifa ambalo linaongoza kwa maendeleo ya soka barani Afrika hivi karibuni, itakapokuwa tutawaambia kwamba nani, lakini chochote lolote linatokea.
Lakini Hashimu, itabidi mchezaji mmoja apungue wa kigeni kwa Azam FC, maana ameongezeka wa kigeni Yannick Bangala kwa idadi ambayo tunaifahamu.
Well, timu inayo option ya kuwa na wachezaji wa kigeni hata 15, alafu hao watatu ikawapeleka sehemu kwa mkopo wakaendelea huko kucheza. Baada ya muda ndo tukaona kwamba wanawezaje kuwa wanaifaa timu. You never know. Mchezaji anaweza kuitumikia timu yake pale ambako timu inakuwa inamhitaji na kuna ruksa ya kumtoa hivyo kwa mkopo kwenda kucheza. Kwa hiyo ikiwa tayari hiyo pia very soon tutatoa angalizo lake, lakini kwa sasa ni kweli tuna wachezaji 13 na wote ni wachezaji wakali wa kigeni na wote watawasha moto.
Kuna mtu atampisha Bangala.
Hashimu, kuna mchezaji ambaye mliondoka naye hapa Tape Edinho, naye alikuwa kwa mkopo. Tutegemee naye akirejea Azam FC kutokana na kiwango ambacho amekionyesha kwa kocha mpya akiwa kule kwenye pre-season.
Amefanya mazoezi akiwa kwenye kiwango bora sana Tape Edinho, na nawahakikishia kwa sababu ikitokea kwamba timu inahitaji kupunguza mchezaji obvious, inaangukia kwa mchezaji wa kigeni lazima, kwa sababu wachezaji wa kigeni wana vitu vingi sana vya kuzingatia kabla ya wao kuwa kwenye timu ukitofautisha na wachezaji wetu wazawa. Sasa quality ya wachezaji wazawa tunayo grade A, lakini kwa wachezaji wa kigeni walihitajika kupush zaidi ili kuprove kwamba wanastahili kuendelea kubaki kwenye kikosi chetu, na ndicho ambacho kilitokea. Kwa hiyo kila mchezaji amepush kwa nafasi yake. Panga sasa hivi analo mwalimu kwamba namhitaji huyu atacheza, namhitaji huyu aende akacheze kwa mkopo sehemu fulani, namhitaji akafanye kitu fulani. Huo ni uamuzi ambao baki kwa mwalimu. Lakini ukiniuliza kuhusu Tape Edinho, ni mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana kwenye kambi yetu mpaka tunarejea.
Siku 21 Hasheem Ibwe.
Mmekuwa mna kawaida ya mmeenda kuchukua wachezaji pale Young Africans. Hii ina maana gani Hashimu, kwamba mnamhofia mpinzani au Yanga wana wachezaji wazuri zaidi?
No, sisi ni timu kubwa. Unajua mtu anaweza akachukulia sisi kawaida kawaida, ile hali tunaweza kushindana nao timu yoyote, sio Tanzania. Sisi tunaweza kushindana na timu yoyote Afrika kufanya usajili wowote. Unfortunately, wakati mwingine wachezaji wenyewe wanakuwa na mapenzi yao kwamba natamani kucheza sehemu fulani, natamani kufanya kitu fulani na timu fulani. Lakini kama tunaamua wenyewe kwamba tunaingia vitani twende, tunaweza. Na ndio maana unaona tuna wachezaji quality ya juu wazawa, tuna wachezaji quality ya juu wa kigeni, na mchezaji yote ambaye sisi tunamtaka anakuja pale bila tatizo lolote. Tunachokifanya ni kuboresha timu yetu kutokana na wachezaji wazoefu. Unfortunately ni kwamba viongozi wetu walifanya approach kama ambavyo tuliwahi kufanyiwa sisi approach ya James Akaminko na Kipre Junior, tukatuma ofa, watu wakashindwa ile ofa. Ndivyo ambavyo sisi tulituma ofa kwa Yannick Bangala, ofa ikakubaliwa, watu wakakaa mezani, tukakubaliana makubaliano binafsi na mchezaji amesajiliwa. Ndivyo ambavyo biashara ya football inafanyika. Ipo siku tunaweza tukatuma ofa kwa mchezaji mwingine, wakakataa, wakasema kwamba kwa thamani ambayo mnamtaka au kwa hadhi yake, pengine kila mtu ana sababu yake ya kumnyima mtu kitu, lakini sisi tunaamini tunaweza kucheza na mchezaji wa hadhi yoyote na tunaweza kumnunua mchezaji yoyote kwenye timu yetu.
Siku 21 Hasheem Ibwe, nadhani kuelekea katika michuano ya CAF Confederation Cup dhidi ya Bahir, tutarajie kitu gani ambavyo umemuona kocha Yusuf Dabo?
Obvious jibu langu litakuwa kwamba nimemuona kocha akiwa kwenye ubora. Obvious. Nafikiri amewapa wachezaji wetu kile ambacho walitakiwa kukipata kwenye maandalizi ya mwisho wa msimu na kuelekea msimu mpya. Mimi binafsi ni miongoni mwa wahanga wa Yusuf Dabo kwenye mazoezi. Kama mlinizingatia siku naondoka na nilivyo leo ni tofauti. Kama inawezekana nimekata kilo kadhaa, lakini nimemuona Dabo akiwa anagawa dozi nene, dozi fulani kubwa sana. Kilichobaki ni wachezaji kuprove kwamba walifanya kweli pre-season na mwalimu ambaye alikuwa anazingatia mpango, na ndio maana tulikacha vitu vingi sana tukaiwahi pre-season ili wachezaji wawe na maandalizi mazuri. Kuliko baki, nasisitiza tena, ni kwa wachezaji, kwa sababu viongozi na kocha walishatoa kila kitu. Kocha amebaki kuimplement kitu kwenye mechi na wachezaji kukifanya vile ambavyo anakitaka yeye ili kuonekana kwamba pre-season yetu ilikuwa na gharama ya inayostahili.
Taarifa zinaeleza kwamba kocha Dabo yeye ndo alimpendekeza Yannick Bangala na hatimaye usajili umefanikiwa. Vipi, anazungumza nini mara baada ya kukamilisha usajili huu na program zake peke yake, kwa sababu amekosa pre-season?
Kocha Dabo hajaanza kumzungumza Bangala leo. Kocha Dabo amemzungumza Bangala kuanzia Tanga. Nafikiri ni mchezaji ambaye alikuwa anamtizama sana na aliwahi kukiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri wa eneo la kati.
Ulinzi, lakini pia ni mchezaji mzuri akiwa anacheza kama holding midfielder. Anadhani kwa kasi yake na vile ambavyo ameandaa timu ni mchezaji ambaye anastahili kuwa kwenye timu yake. Kwa hiyo baada ya kuifanikisha deal kwa proposition yake mwenyewe, kwa sababu hata wachezaji wanne wa kwanza wote ilikuwa ni chaguo lake. Niliwahi kuambia kwamba wakati tuko uwanjani kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho mkondo wa kwanza ambao umepigwa hapa Dar es Salaam, aliniuliza Faisal yuko wapi? Nikamwambia Faisal hawezi kucheza kwa sababu kuna shida kidogo na timu yake, lakini very very soon kama mambo yataenda vizuri utamuona Chamazi. Ni mchezaji ambaye alikuwa akimtamani na ni kweli yuko naye. Ndivyo hivyo alivyokuwa akimuulizia Yannick Bangala. Bangala amesainiwa na klabu yetu miaka miwili, ni mchezaji mzuri, tuna imani atadeliver na ndicho ambacho alikipendekeza mwalimu. So I believe he is happy pia kumuona yuko klabuni kwetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.